Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Mimi tena mtumishi wako Mchungaji Emmanuel Rajabu nikukaribishe tuweze kutafakari maneno ya Mungu ambayo yanatuletea faraja, yanatuletea baraka, yanatuletea matumaini mapya. Kabla tujaendelea zaidi, naomba tuweze kuomba ili kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru sana katika wakati huu ambao umetupatia ili tuweze kujifunza maneno yako matakatifu na kuyatafakari zaidi, na naomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi, lakini mbariki mpendwa rafiki na uweze kumpatia leo mahitaji yake sasa na mapenzi yako katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo linasema kwamba Yesu Kristo katika Agano la Kale. Kabla sijawa Mkristo, mimi nilikuwa Muislamu na nilikuwa nikiona marafiki zangu ambao ni Wakristo miaka, yani nilikuwa Muislamu miaka 20 iliyopita, maana mimi nilibatizwa 2003 Oktoba, yani mwezi wa 10, 2003 mwezi wa 10. Nakumbuka kwenye tarehe 20, 21 hivi hapo nilibatizwa, na nilibatizwa mimi na mama yangu na wadogo zangu wanne kutoka kwenye Uislamu, na sasa hivi si wote ni Wakristo wa Adventista wa Sabato. Kwa hiyo miaka 20 iliyopita niliamua kuwa Mkristo nikiwa katika shule ya sekondari ya Azania. Na wanaasa walinilea sana, na ndio sababu sehemu kubwa leo nimesimama imara, kwa sababu walikuwa wakinisapoti na kunisaidia na kunitembelea hata na nyumbani, kutembelea mzazi wangu na wadogo zangu. Kabla ya hapo hata hivyo nilikuwa nikiwaona marafiki zangu wa Kristo nikiwa nasoma Azania na sehemu nyingine nyumbani pale Magomeni. Nimeishi Magomeni sana. Mamangu alikuwa ni mwalimu, sasa hivi amestaafu katika shule ya msingi pale Mzimuni, lakini sasa hivi zipo mbili, Mzimuni na Mikumi. Kwa hiyo mimi nimesoma pale shule ya msingi, nimalizia pale, ingawa nilianzia kule nyumbani kwetu kabisa Mlandizi, shule ya msingi Mtongani. Nilianzia hapo nikaishia la tano, nikahamia Dar es Salaam kwa mama. Kwa hiyo nimekuwa nikiona marafiki zangu wakisoma Agano Jipya sana. Limekuwa likigawanywa, likigaiwa sana Agano Jipya. Na wako wanaoamini ya kwamba Agano la Kale halifai na halina Yesu. Lakini niwaambie kwa miaka zaidi ya 20 ambayo nimekaa kujifunza neno la Mungu, nimeona na naweza nikasema kabisa kwamba Agano Jipya ni matokeo ya Agano la Kale. Kwa maana ya kwamba Agano Jipya linaeleza yote ambayo Agano la Kale imeeleza haswa kuhusu Yesu Kristo. Kuna Yesu anatajwa sana katika Agano la Kale. Ndio maana anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, naweza nikaifungua Mathayo sura ya 5 na mstari wa 17. Inasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe Yesu alikuja kutimiliza kile ambacho kiliandikwa katika Agano la Kale. Na leo kama nimesema, Yesu katika Agano la Kale, ama tuseme katika Biblia nzima unaweza sema hivyo. Tunaweza tukatafakari Zekaria sura ya 12 aya kuanzia ya 10, nasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeaye mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Hapa ukisoma kwa undani utagundua kwamba inamtaja Yesu moja kwa moja, kwamba Yesu ndiye ambaye watu walimuomboleza alipokuwa anasulubiwa, na haya yote yalitokea na ni kweli na yalitimia katika Agano Jipya, kama we ni msomaji mzuri wa neno la Mungu. Kwa hiyo habari za Yesu Kristo zinazungumzwa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Unaweza kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 22, unaweza kusoma kitabu cha Isaya sura ya 7 ya 14, Isaya sura ya 9 ya 6, Isaya sura ya 53 huko na kwa ujumla sura zote hizo, kitabu kizima unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ya 15, unazipata habari za Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisema kwamba Agano la Kale alizungumzia habari za Yesu, basi itakuwa manabii wale ambao walitangulia hawakuwa wametumwa na Yesu na Mungu, kwa sababu wote walizieleza habari vizuri tu za Yesu Kristo, ingawa unaweza ukaona hajatajwa kama jina kwa moja kwa moja kama Agano Jipya, lakini Yesu Kristo ametajwa kwa wazi na ukweli kabisa katika Agano la Kale. Na Yesu Kristo ni kweli kabisa amejaa neema na kweli. Yohana ile sura ya kwanza ya 14 unaona kabisa amejaa neema na kweli, kama ambavyo hapa tunazungumza kwamba nasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuomboleza. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kabisa Yesu amejaa neema na kweli, na unaona sote tunaokolewa kwa neema tu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, isipokuwa ni kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kitabu cha Efeso sura ya 2 nakipenda sana kuanzia labda tuseme unaweza kuanza aya ya kwanza au sura yote ukaisoma, inafunua nguvu ya neema, inatuonyesha kule tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Tunaonyeshwa kile ambacho Yesu alikitenda katika maisha yetu, jinsi ambavyo alifanya upatanisho kwa ulimwengu huu, alileta upatanisho kwa watu wote, wa kabila zote, wa lugha zote, wa jamaa zote. Isome vizuri kitabu cha Efeso sura ya 2, utaelewa jinsi Yesu alivyotupatia wokovu wote waliokuwa mbali na walio karibu, wote akatupatia neema. Mwanzoni tulikuwa tukimfuata shetani, tukifanya mambo ya ovyo, lakini neema ya Kristo ikaja ikatutoa huko, ikatupatia ushindi dhidi ya dhambi, maana neema yake ina nguvu. Kwa hivyo mpendwa rafiki yangu, nataka nikueleze leo, Yesu Kristo yupo katika, ametajwa vizuri na ameelezwa vizuri katika Agano la Kale na Agano Jipya. Unapaswa kuweza kumwamini kwa sababu yeye ndiye njia na kweli na uzima wa milele. Hakuna mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake ambaye unapaswa kuweza kumwamini. Kuna rafiki mmoja nilikutana naye, ni rafiki yangu nilikutana naye mahali fulani miaka kama 3 iliyopita. Aliandika kwenye peji yake ya Facebook jana akiwa ana wasiwasi juu ya amezunguka dunia. Kwanza alikuwa ni Mkristo mzuri, lakini akaenda siku kwa Mayahudi, sio akaenda wapi, akaenda wapi, amebadilisha badilisha dini, madhehebu. Lakini akasema sasa nashindwa, nachanganyikiwa, nifanye nini? Basi mwishoni nikaambia kwamba unapaswa tu kumwamini Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Lakini baadaye akasema, mimi namwabudu tu Mungu peke yake. Akazani ya kwamba Yesu hayuko katika huo uungu. Mimi nikasema ya kwamba kama ambavyo Mungu Yesu mwenyewe alisema ya kwamba unapaswa kumwamini Yesu Kristo, ukimwona Yesu umemuona Baba. Yaani ukimwona Yesu ndio umeona Mungu. Kwa hivyo ni kwetu tunamwabudu Mungu peke yake, lakini tunamwabudu kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo ndilo jina kuu, ndio jina lenye uwezo kupita majina yote. Kwa hivyo mpendwa rafiki yangu, katika muda na wasaa huu, amini ya kwamba wewe unapendwa na Yesu, wewe umebarikiwa, umekombolewa na damu ya Kristo. Na Mungu katika zawadi zote ambazo amempatia mwanadamu, zawadi kubwa ya thamani kabisa ambayo ametupatia sisi ni zawadi ya wokovu kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hivyo mpendwa rafiki yangu, mwamini Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi, mwamini Yesu Kristo upate wokovu. Elewa ya kwamba Biblia nzima, isome Biblia yote, Agano la Kale na Agano Jipya, linamuelezea Yesu Kristo vizuri. Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima, uzima wa milele. Bwana akulinde, akutunze, akubarikie na aweze kuponya katika maisha yako, na jina la Bwana litukuzwe sasa na hata milele. Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu ambao umetupatia, tumetafakari maneno yako matakatifu. Tusaidie kuelewa wewe zaidi katika kitabu hiki kitakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana, neema yako iwe pamoja nasi na utukufu wako uendelee kuonekana katika maisha yetu. Mponye rafiki yangu pale Mpatie aliyo mahitaji yake sasa na mapenzi yako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.